Chamawe wachasogo. Hiyo ndio salamu ya ndugu zetu vya wasiwa vya mbali kabisa kutoka kanda ya Ziwa Ukerewe. Ndio hivyo nakaribisha kutazama Bunge la Mtaa. Mimi naitwa Biva Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Nyuma ya kamera amehusika Amudi. Asante pia kwa KF Security, Mpenja Barbershop, Rhino Perfume, bila kuwasahau Vunja Bei. Bunge la Mtaa leo tunaenda mtaani na mswada kuelekea baada ya hitimisho la wiki ya mwananchi na ile Simba Day. Mambo yametaradadi kwa namna gani? Wadau watatoa maoni yao mtaani kuhusiana na ambavyo wiki hizo pia zimeenda kutokea. Mimi naitwa Biva Phrase, hii ni Mpenja TV, kwa maana hapa tunazungumza michezo tu. Twende mtaani. Tazama kamera za Mpenja TV hapo hivi. Mambo vipi brother?
Kama kawaida.
Safi mzima? Kidogo tusogee kwa hapa pembeni. Sogea kwa hapa bwana. Wewe mwananchi bwana. Shuka chini bwana. Hii bunge la mtaa usiogope. Mimi ni spika wako wa bunge, si ndivyo? Umeona kikosi chako. Tarehe 8 unawaambiaje ndugu zako ya Simba au wanaojiita ubaya ubwela?
Kiufupi tusubiri tu tuone performance kwa timu zote. Ila kwa kuwatahadhari waje kwa akili sana.
Ni mchezaji gani ambaye alikuvutia siku ya jana Agosti 4?
Wote tu wote wanacheza mpira mzuri, fanya performance nzuri. Kikubwa namshukuru rais wetu engineer, boss mwenyewe GSM, kafanya makubwa kwenye usajili nini. Tegemee furaha tu.
Za kutosha. Bwana brother, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Naona umetulia kabisa, umekula raba safi, jinsi moja kali, alafu na t-shirt moja kali sana. Shabiki wa timu gani brother?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yeah.
Wao wanasema nyinyi hamuogopi.
Yaani hiyo ni kauli tu ya wazee.
Ya wazee.
Kwa hiyo hiyo hauogopi, wataona tu tarehe 8 ikifika kitatimia kitu. Unajua hawa wameishi kwa mazoea kwamba tuliwapiga tutawapiga tena. Ila sasa hicho kitu kitakuja kuwaumiza na mashabiki wataumia sana kwa kushuhudia kipigo cha tarehe 8 ambayo watu watapigwa sana pale. Zitapigwa kama ndarama za jeshi zile. Si ndio? Wale vijana wetu tuliosajili sasa na ya maingizo mapya pale Simba Sports Club. I say, yani shukrani zangu mimi ziende kwa wasajili, usajili mzuri, wameleta vijana, vijana watafanya kazi. Ila sisi tunaomba Mungu tu atusaidie tarehe 8 ifike tu kwa tuwe wazima wote, mpira upigwe pale.
Mbungi ipigwe pale kwa Mkapa.
Yeah.
Unawaambiaje watani ya kuelekea tarehe Agosti 8? Walete kikosi chao au walale mitini?
Wenyewe waingize. Nafikiri hata mpira wenyewe umeuona kwanza jana juzi. Ukiangalia mpira wa Simba na jana, si mpaka washikiwe ndio washinde. We waingize.
Sema mpaka
Washikiwe washinde.
una maana gani hapo?
Ina maana kwamba mpaka atolee mtu ndio atapata na matokeo.
Tunasema kwamba ni hali ya mchezo.
Yale ya mchezo wapi? Ukiangalia pale yule nani referee mwenyewe kutoka Zanzibar, Yanga ile. Si ndio? Ameona kazi imekuwa ngumu, imebidi awashikie ndio wapate unafuu kupata goli. Nafikiri mwenyewe umeangalia. Wamepelekewa moto. Yaani moto moto kweli, pumzi ya moto ile. Si ndio?
Agasti 3 ni mchezaji gani ambaye alikuvutia kwenye tamasha lenu?
Wachezaji wote walioingizwa wapya wote walinifurahisha kwa kweli. Hakuna mchezaji aliyecheza chini ya kiwango. Nafikiri wote wako fresh.
Uko vizuri?
Wako vizuri tu.
Shukrani sana brother.
Inshallah.
Bwana brother, tuzungumzie kidogo kupitia kipaza cha Mpenja TV. Mambo vipi brother?
Fresh fresh kabisa, mzima.
Mzima? Tazame kamera ile pale. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Lucas Magwalu.
Mshabiki wa Simba Yanga.
Yanga Africa, Yanga.
Sawa. Wanasema kwamba tarehe 8 msilete timu. Kweli msilete timu?
Wao ni sisi. Hadi kama wasilete timu labda wao, sio sisi. Sisi tuko vizuri, hata pira wenyewe jana umeliona. Yale mengine ni masuala tu ya mchezo.
Ingizo la mchezaji kama Duke Abuya kwenye kikosi cha kwanza, Andambwile pamoja na Boka Jeyara. Kama mdau wa soka, kama shabiki wa Young Africans, kuna kitu gani ambacho amekiona kimeongezea kwenye squad yako?
Kuna kitu kikubwa sana wamekiongeza. Kitu kikubwa sana kimeongezeka hata kwenye performance yao tu wenyewe unaona na mikimbo yao, yani ni kitu kikubwa sana kipo kimeongezeka, kinaonekana. Kinaonekana kuna kitu kimeonekana. Kimeongezwa.
Kuelekea tarehe 8 unawaambiaje mashabiki wa Young Africans?
Tujae tu taifa kwa wingi, ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Lazima.
Bwana brother, mambo anko, mambo vipi?
Salama kabisa, mzuri sana kabisa, yaani wazima wote.
Heshima yako kabisa mzee wangu. Uzima upo. Familia iko safi kabisa. Wewe Simba Yanga.
Mi Yanga
Wanasema nyie hamuogopi.
ndo maana yake,
Kikosi chenu kikoje mzee wangu?
kiko vizuri kabisa.
Tarehe 8 mtatoboa kwa Simba?
Wadogo wale sasa hivi
Wanasema ameleta watoto wadogo waweze kuwapima umri wenu, ni kweli?
wao sasa wadogo, si wadogo sasa, kumbe kuna shida gani?
Kwa hiyo unawaambiaje sasa
Wa Yanga
wachezaji wa Simba kuelekea Agosti 8 wajiandae kwamba zama magoli yale matano yanarudi.
wajiandae wakutana na zama kabisa. Yani kama ukiji.
Yanazidi kabisa.
Yanazidi matano. Kweli kabisa mzee wangu.
Ndo nasema mimi.
Sasa tumsikize ndugu yangu, sogea kama karibu. Kamera Mpenja TV ile pale, mambo vipi brother?
Sawa, vipi?
Uzima upo?
Kwema.
Unaitwa nani?
Andrea.
Mshabiki wa Simba Yanga?
Yanga.
Young Africans.
Yeah.
Agasti 4 siku ya jana, tamasha la kilele cha siku ya mwananchi. Wewe ulipokeaje, lakini pia ulionaje squad ya kikosi chako?
Haikuwa vibe la kufa mtu na kweli nilifurahi vizuri tu.
Wanasema mlijaza uwanja wa kwa Mkapa pamoja na shamba la bibi.
Ni kweli, silionekana kwa macho kuona, tuliona watu ni kweli.
Ni historia ambayo haijawahi kufanyika hapa Tanzania.
Ya, na bonge la mfuniko mpaka tumewafunika wenzetu.
Kwa hiyo unawaambiaje wananchi kuelekea Agasti 8 kwenye ngao ya jamii?
Twende sasa zaidi ya pale, twende hata mara mbili yake, tukajaze viwanja vyote na nje, tushuhudie Simba anavyokufa, sababu si ndo mabingwa wa kuchora tarehe.
Kwa
Nataka tukachore tarehe 8 tena.
hiyo mnataka mjaze viwanja vyote viwili.
Alafu tuwapige tena goli 8.
Kwa hiyo wenyewe wakae nje.
Ya, yani bwana sipati picha ila nataka siku hiyo tuje kwa wingi tushuhudie machampioni wetu wanavyoadabisha makolo.
Kwa nini bwana? Makolo.
Ya.
Sawa, basi ngoja niongee na mzee wangu. Mzee wangu heshima yako. Mzee wangu heshima. Brother, uncle heshima yako.
Sasa kwema.
Sema mzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona majukumu ya kazi yanaendelea kama mpambanaji.
Ukweli ukweli.
Wewe ni shabiki wa Simba, Yanga au ni timu gani hapa Tanzania?
Mimi mkereketwa wa Simba mkali sana.
Wanasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kweli.
Mashine ya kuongea Ahmed Ally anasema ubaya ubwela.
Msemaji la kafu.
Semaji la kafu.
Naam.
Sawa. Agasti 3 ilikuwa ni siku ya Simba Day. Wewe kama mdau wa soka, kama shabiki wa Simba, ulipokeaje, lakini pia unahamasisha nini kuelekea Agasti 8 kwenye ngao ya shirikisho, nusu fainali ya ngao ya shirikisho pale Stadium de Benjamin Mkapa?
Mimi nimeipokea kwa furaha yangu kubwa. Kwanza kama sisi vile waanzilishi, na tumeweza kuonyesha uanzilishi wetu na ukubwa wetu tumeuonyesha, na wanaofuata wamefuata kwa kusuasua, lakini nao wamekuja. Awali ya yote niseme kwamba Simba imesajili, kila sehemu imekamilika. Kikubwa ni tarehe 8, wasije na matokeo yao mfukoni wakadondoka vitanda hatuna vya kuwabebea.
Sawa, shukrani. Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa bado tuko Vingunguti. Swali moja kuelekea bunge la mtaa. Mimi naitwa Biva Phrase, tamasha la Simba Day pamoja na wiki ya mwananchi. Ndio hivyo ambavyo imetaradadi. Rekodi moja tu Agasti 8 pale kwa Mkapa, wanasema di Benjamin Stadium di Mkapa. Tutazame namna ambavyo wadau wa soka wanazungumza kuelekea Agasti 8, lakini pia kuhusiana na matamasha ambayo yaliyoenda kutaradadi kwa siku kadhaa ambazo zimepita. Anko Shimago,
Nimepokea.
uzima upo?
Mimi mzima wa afya kabisa.
Naona unaongea kwa kujimwambafai kabisa.
Siongee kwa kujibabavai. Yaani mimi naongea Mtanzania nilikuwa kamilika.
Umekula umeshiba.
Ni mkweli. Umeona? Mimi mpenzi wa Simba.
Mpenzi wa Simba.
Mimi mpenzi wa Simba.
Wanasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kwa wao haujabwela. Wao wamembwela jana wa Yanga. Wamembwela sana mbele ya rais yule yuko pale, wanaibika wale. Wanafungwa bao. Hekima ya refa ndio katumia hekima kufanyaje wale wapite. Lakini haona jambo. Wale jamaa wamepiga mpira hasa. Refa akapunguza mtu. Refa akawapa penati. Bado unasema wewe unasema wewe unaujua mpira. Ulimi ule, lakini refa katumia hekima na taadhima. Mheshimiwa yupo pale asiazilike, lakini Yanga hawana kitu.
Yanga hawana?
Utopolo!
Yanga hawana?
Utopolo!
Yanga hawana?
Utopolo!
Anko sogea hapa kidogo tuzungumze. Mzee wetu anasema kwamba Yanga hawana kitu. Ni kweli Yanga hawana kitu?
Yanga usajili wamefanya wachezaji wazuri kama Chama kutoka Simba mchezaji mzuri, Baleke mchezaji mzuri, lakini kwa mechi ya jana alikuwa anaumbuka.
Walikuwa wanaumbuka.
Alikuwa anaumbuka. Yaani ile mzee alivyosema hekima ni kweli. Unaona penalty ile ya kubebwa yule mchezaji alocheza rafu ilikuwa sio rafu ya kusema kumpa kadi nyekundu. Umeona? Sio rafu ya kusema kumpa kadi nyekundu, ile alikuwa kumuonya kwa sababu alikuwa akishampa kadi ya njano. Alikuwa anamuonya mara ya pili, si ndio? Mara ya tatu unaambia nitakufanyaje? Nitakuadhibu. Umeona? Lakini alikuwa anaathirika, ile penalty ni ya refa. Kusudi wasiathirike, wako nyumbani na mbele ya waheshimiwa watu wa viongozi, umeona? Lakini tutajuana tarehe 8.
Shukrani sana.
Tutajuana tarehe 8.
Asante sana kwako wewe ambaye tumekuwa mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Biva Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Asante pia kwa K4S Security kwa ulinzi bora kabisa wa bodyguard na ule wa majumbani. Bila kuwasahau Rhino Perfume, hawa ni ndugu zetu kwa ambao wanauza perfume, watoto wa mjini wanasema manukato. Mpenja Baba Shop kwa huduma zote bora kabisa za nywele, fika pale Mpenja Baba Shop maeneo ya Tabata. Bila kuwasahau Vunja Bei kwa nguo kali za kisasa, fika maduka ya Vunja Bei yaliyoko pale Kinondoni. Mimi naitwa Biva Phrase, nyuma ya kamera amehusika Medi, bila kumsahau BM pamoja na Ibra White. What more can I say? Enjoy.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.